Wananchi wanaokwenda kupata huduma ya matibabu katika hospitali ya misheni ya Chimala iliyopo wilayani Mbarali mkoani Mbeya wamelalamikia hatua ya kuwekwa chini ya ulinzi ndani ya hospitali hiyo pale wanapokosa fedha za matibabu mpaka ndugu zao wajitokeze kuwalipia gharama hizo ndipo waruhusiwe kuondoka. Mwanahabari wetu Emmanuel Lengwa na taarifa zaidi.
Wananchi wa kata ya Chimala wilayani Mbarali wametoa malalamiko hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera wakati akikagua miradi itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru utakapokimbizwa mkoani Mbeya mwaka huu.
Inaanza kwenye malipo, kwa sababu sisi mtu unavyoumwa hauelewi huku wewe unatibiwa tu, hauelewi gharama zake za mwisho ni shilingi ngapi, lakini unavyoenda kwa muhasibu sasa ndio unakuja kupewa kwamba bwana kama gharama zako labda 300,000, unakuja kukuta labda mwananchi hauna hiyo 300,000, inabidi uwekwe kwenye umo ndani kama kwenye kamsonge, kwenye ulinzi mpaka ndugu zako watafute huko ndio waje kukutoa.
Wangapi wako humo ndani waliozuiliwa?
Wengi tu wapo.
Wapo humo ndani.
Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Dr. Godfrey Mwakalila pamoja na diwani wa kata ya Chimala Mheshimiwa Charles Komba wakalazimika kutoa ufafanuzi kuhusu malalamiko hayo ya wananchi.
Kituo hichi ni kituo cha mission. Ni kweli wenzetu wanakuwa na utaratibu kwamba kunakuwa kuna gharama na hata wananchi wetu wanazitambua hizo. Na kwa maana utaratibu uliopo kwa hospitalini hapa ni wataku miaka mingi tangu sisi tunakuwa, ni kwamba kuna eneo la kati hapo unakuwa unapumzika.
Kuna changamoto hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wakati mwingine tunapewa dawa ambazo hatujui gharama zake. Kwa hiyo tunapokuja kuambiwa kiwango cha bei, tunaona kama tumeonewa, kumbe aina ya dawa tulizotumia ni dawa za gharama.
Akijibu malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera akatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Mbarali Ruben Mfune pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya kushughulikia kero hiyo sambamba na kufuatilia uhalali wa gharama za matibabu wanazotozwa wananchi hospitalini hapo.
Malalamiko ya wananchi lazima yafanyiwe kazi. Tunashukuru kwa huduma wanaotutolea. Miaka yote tumekuwa tukitegemea Chimala Mission. Lakini je, hizi gharama hizi ni sahihi? Kwa sababu mama kama yule akienda pale maybe ametibiwa kwa shilingi 50,000, anaambiwa 200,000. Baada hapo unawekwa kizuizini, kifungoni. Ukiweka kifungoni maanake huwezi kutoka. Na je, unakula nini? Nani anakupa chakula ukiwa hapo jela? Maana sisi tunaita kama ni jela tu ile.
Sawa sawa.
Sasa mimi labda niagize mganga mkuu wa mkoa anatakiwa aje hapa afanye mazungumzo na Chimala Mission kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya.
Nikiripoti kutoka Mbarali hapa mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.